Kazi Raila hawezani nayo, maanake Raila hana serikali. Tumekubaliana ama hatujakubaliana?
Tumekubaliana.
Hiyo tungojee mpaka wakati tutaenda kwa serikali. Ya pili, upande wa kuingia chama ni jukumu lako, sio ya Raila. Ni jukumu lako kwenda kujiandikisha kama mwanachama na uingie ile chama roho yako inataka bila kulazimishwa. Mnaona mimi napiga debe ya Raila. Mmewahi kusikia nikisema Roots Party, Roots Party? Maana najua baba, mimi napigia baba debe na mimi pia nikingojea yangu kidogo. Ili watu wengine wakileta nuksi pale, mimi nasimama kufukuza hiyo watu. Umenielewa maneno? Ya tatu, kuna watu wengine hapa walizaliwa na ile monopoly kwamba hao lazima wawe candidate ya president. Ndio kwa maana mimi nilikuja nikasema sitaki kusaidiwa na mtu mwingine. Mimi sio mtu wa kusaidiwa. Ati niende baba niunge mkono, OMOSH moshi niunge. Ah ah, mimi nishajiunga mkono iko hapa. Kuna kitu kingine? Ile imebaki ni ndogo. Uchukue kura yako na uwe agent, uende usimame kwa debe, upige kura na mkono mwingine nakaa hivi na kiboko. Kienda kuiba hivi unakata na meno. Unaelewa? Ama unachukua miwa. Miwa ni kiboko hatari. Hiyo miwa ni siri nimewaambia. Polisi hawezi kamata hiyo ukikula miwa. Lakini unachunga kura ya baba na Wajakoya. Mnaelewa? Mtu akileta nini inaweza hata kunyorosha mtu. Sijui kama mmewahi kuona hiyo. Kwa hivyo mambo ya baba ni special. Mambo ya pande ile ingine ilikuwa na mimi sitaki kuonekana kwamba nimekuja kupigana na watu wengine hapa. Kuna haja kupigana na mtu ambaye huna naye haja. Mimi nikitoka hapa naenda Eldoret na naenda kusimama na watu kama nyinyi. Si lazima niulize namna ile. Kwa hivyo bwana nini, watu wengi wamesoma. Watu wengi wamesoma. Siku hizi mnaambiwa wewe enda university, chukua loan ile ya HELB. Ukimaliza university unaonyeshwa nyumba. Unaambiwa hiyo mjengo ndio kazi. Na watoto wako unakaa nao State House. Na watoto wako unakaa nao Karen. Mbona usichukue mtoto wako aende afanye kazi ya mjengo? Ndio watu wengine pia waende wafanye hiyo mchezo. Wewe umeenda university kwenda kufanya kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya. Mimi nimefanya kazi ya kuchimba makaburi. Hata saa hizi ukifa mimi naweza kutengeneza wewe kaburi. Maanake nilifanya hiyo nikiwa Ulaya na kazi ya mjengo pia ni mzuri, lakini ni vizuri kuambia mtu nenda ukafanye kazi fulani kama ako na ile roho ya kufanya na ako na siwe ni plumber. Sio ni ujengo, ni mjengo na si ulienda ukasomea hiyo. Lakini kuambia tu kila mtu amefanya law, mwingine amefanya education.